Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na asante kuendelea kutizama Mkulima, jukwaa linalokufunza mbinu mbalimbali za kilimo hapa nchini na jinsi ya kufanya kilimo biashara. Black Soldier Fly ni wadudu walio rahisi kufugwa, nao ni wadudu wazuri hasa kwa ufugaji wa samaki na kuku. Hebu tazama.
Hili ni shamba la JKUAT. Kwa kawaida, greenhouse hukweza kwa ajili ya kukuza mimea, lakini hapa JKUAT, greenhouse hutumiwa hata kwa ufugaji.
Mi hulea BSF. Wadudu wenyewe ndio hawa. Nawalisha avocado, machungwa, nyanya na hata melon na mabaki ya chakula kama mchele. Huwa wanakula vizuri sana. Wakikua, tunakuwa na stage ya kwanza, ya pili na ya tatu. Huwa tunawalisha, wakianza kuwa weusi tunawachagua, tunawaweka kwa cage.
Black Soldier Fly ama BSF kwa kifupi ni mdudu anayependwa sana kwa ajili ya lishe ya mifugo, hasa kwa sababu huzaana kwa haraka na kwa wingi na pia wana protini kwa wingi.
Wadudu huwa wanatumika kwa kutengenezea kuku chakula, animal feeds, hata ng'ombe na samaki. Samaki hula, kwanza samaki hula vizuri sana.
Mdudu huyu maisha yake huwa siku 5 hadi siku 8 baada ya kukomaa na kuwa mweusi. Wakati wanapobadilika na kuwa weusi, hapo ndipo hutolewa na kuwekwa kwa kijumba kama hivi.
Wakiwa mainzi tena tunawekea mbao, tunashikanisha mbao. Tunashikanisha mbao hivi, wanataga mayai huku katikati. Na sisi huchagua hawa weusi, weusi kama hawa. Alafu akiwa inzi hutagia hapa katikati.
Ili wakue vizuri, mbali na chakula, wadudu hawa hupenda joto.
Si lazima ujenge greenhouse kubwa ili kuwafuga. Ukiwapa mazingira yenye joto na chakula kwa wingi, nao watazaana kwa wingi. Je, unapoona konokono pale njiani au shambani, wazo lako la kwanza ni lipi? Wengi wetu wapiga teke au kuwatupa. Mnyama huyu ana faida tele na isitoshe ni kitoweo kitamu. Leo hii tutaangazia umuhimu wa konokono.
Licha ya kwamba wakulima wengi hawapendi konokono, nao huwaona kama wadudu waharibifu. Hivi majuzi kumekuwa na uhitaji wa ufugaji wa konokono haswa kutokana na uzuri wao upande wa lishe na matibabu. Daktari Kinoti ni mmoja wa watafiti wa konokono hapa JKUAT.
Mimi hufanya research ya baadhi ya ukulima ambao si wa zamani, kama vile ufugaji na utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti kutokana na konokono.
Kwa kuwa somo hili ni geni hapa nchini Kenya, Daktari Kinoti alitusimulia jinsi alivyolijua na kulienzi hadi akaamua kulijaribu katika maabara yao.
Hili somo la ukulima wa konokono niliupata nilipokuwa nafanya masomo yangu katika chuo kikuu cha Boku ambacho kiko Austria, ambapo mkulima mmoja ambaye tulikuwa tunaishi na yeye katika pale ambapo nilikuwa nakaa alikuwa ni mfugaji. Na baada ya mimi kumtembelea na kujifunza mengi, nikakuja kugundua hii ni ukulima ambayo inaweza kuwa na manufaa, kwa sababu ya kwanza ni ukulima ambayo haihitaji pesa mingi, haihitaji space kubwa na haihitaji teknoloji mingi, na ilhali inakuletea pesa kwa wingi.
Kabla ya kuwafuga, kwanza ilibidi wapate barua kutoka kwa idara ya makavazi na urathi ya museum, kisha barua ya kuwafuga kutoka KWS, kwa sababu konokono huhesabiwa kama mnyama na wadudu wa mwituni.
Jambo la kwanza tulikuja tuka apply for a permit kutoka kwa idara ya wanyama, that is Kenya KWS. Alafu baada ya hiyo sisi tukatembea msituni Kakamega, ambapo tulipata konokono 30 ambazo tumezitumia kuzalisha, kwa sababu konokono huzaa Kwa kiwango cha kubwa, kwa ukubwa sana kwa sababu zinataga mayai mengi sana.
Konokono huzaa kwa wingi sana, takriban mayai 200 ama 250 kwa msimu mmoja. Nao huishi kwa muda wa miaka 5 hadi 6 na wakati mwingine hata miaka 9. Basi kwa muda wa miezi 3 utakuwa umezalisha konokono 1200 kutoka kwa konokono 30.
Konokono ni mnyama ambaye kutokana na ile utafiti tumefanya uko na manufaa mengi sana. Kwa mfano, konokono ni mnyama ambaye anatoa maji maji ambayo huitwa slime. Na tumekuja kugundua kwamba hiyo slime ikitengeneza mafuta inakuwa ni suluhisho kwa magonjwa mingi ambayo inaathiri watu ya ngozi. Kwa mfano acne, black spot, hizi ni same black black, pia uvimbe, pia kuungwana. So tukaangalia tukaona kama unaweza tengeneza mafuta ambayo inaweza kutibu magonjwa kama hayo ni advantage.
Pia nyama ya konokono huwa na protini, chuma, vitamins na omega 3. Tryptophan iliyoko ndani ya konokono husaidia watu walio na matatizo ya kupata usingizi vizuri, wasio na hamu ya kula na kusawazisha hisia.
Zaidi na kutengeneza pia pesa, pia inaleta manufaa kwa afya zetu. Jambo la tatu, konokono ni mnyama ambaye unaweza mtumia kutengeneza fertilizer na pia inatengeneza vyakula vya mifugo. So tukaangalia tukaona hii value chain ambayo tunazungumzia ni rahisi sana kwa mkulima kutengeneza pesa bila kutegemea konokono mwenyewe. Unamchukua, unaenda unamuuza, baada ya hiyo unatengeneza zile pesa. Ili hali unaweza pia tengeneza products ama bidhaa ambazo zinatengeneza pesa. So kuna industry tofauti tofauti ambazo zinashirikiana ili kuhakikisha huyu mkulima iko na manufaa. Kwa mfano animal industry, pili cosmetic industry ambayo ndio inadili na mambo ya ngozi, na tatu fertilizer industry, na pia hii inaitwa animal feed industry.
Konokono hutoa maji ya vuguvugu nyeupe ambayo kimombo huitwa slime. Slime hii hutumiwa kutibu magonjwa mbalimbali ya ngozi.
Ni kweli kabisa maji ambayo hutoka kutokana na konokono iko na umuhimu mkubwa sana katika ngozi, sababu kama nilivyotaja hapo awali inatumika kutibu magonjwa kama vile acne, black spot, eczema kama ile ya watoto, burns, uvimbe, maybe kuchomeka. Lakini kabla hujaitumia vile ilivyo ni lazima uioshe. Baada ya kuiosha kuna dawa ingine inanunuliwa inaitwa sanitizer, na kama huna sanitizer unaweza tumia ndimu. Maji ya ndimu pia hupunguza kiwango fulani cha uchafu ambayo kimetokana nayo kutoka kwa mchanga. Then baadaye sasa unaweza chukua hiyo maji uitumie kwa ile ambayo inatoa kuweka kwa ngozi yako, au better still ununue mafuta ambayo imetengenezwa kwa kutumia hayo maji.
Iwapo ungependa kumtayarisha na kuwa kitoweo, kwa sababu mnyama huyu huwa na nyumba mgongoni, kwanza itoe kisha msafishe vizuri.
Konokono ni mnyama ambaye ako na shell au nyumba, so kabla hujamtengeneza kuwa kama kitoweo, ni sharti utafute njia ya kuanza kutoa hiyo nyumba yake. Vile tunavyofanya ni kumuosha. Baada ya kumuosha tunatumia kitu inaitwa kama vinegar ama lime ambayo tunaweka kwa maji warm. Then baada ya muda kama dakika 5 hivi itakuwa imetoa slime ya kutosha, ambayo sasa inamaanisha ile nyama itapatikana hapo sio ile ambayo inakaa unyevu unyevu. And then baada ya hiyo unaichukua unaipeleka kwa maji moto kitu asilimia 70 to 80 degrees. Unakaa hapo kwa muda wa dakika 3 hivi, alafu baadaye unaweza itoa kwa kutumia kitu kama kijiko au kuifuruta. Baada ya hiyo sasa utaweza kutofautisha kati ya nyama ya kawaida na viungo zingine ambazo ni za mwili. Then from there unaiprepare ama unaitengeneza kama nyama ile ingine yoyote.
Ukishatengeza kitoweo chako, nyumba yake yani ile shell usitupe, kwa sababu ina calcium kwa wingi. Unaweza itumia mchangani kupunguza acidity, ama kama chakula cha kuku, ama kama mapambo nyumbani.
Mimi ningechukua nafasi hii Kuambia wakulima hasa sana vijana, hii ni sehemu moja au ni aina moja ya ukulima ambayo haihitaji pesa nyingi, haihitaji space kubwa kama vile mtakavyoona hapo ama mmeona hapo ni ka space kidogo, na pia haichukui muda mrefu wa wakati wako. Ni kitu ambao unaweza ifanya kama part time. So mi ningechukua hii nafasi kutoa huu mwito wakulima na hasa sana vijana na pia wale wazee wajaribu vile wanaweza zingatia hii ukulima, kwa sababu ni ukulima uko na manufaa chungu mzima. Uko na pesa, iko na sehemu ndogo ya kufanyia hiyo kazi, iko na haichukui muda mrefu, hairequire a lot of capital. Kwa mfano ukiwa na shilingi 20,000 hadi 30,000 unaweza tengeneza kibanda ambacho kitakuletea pesa kila mwezi baada ya miezi 6. Na sisi huwa tunafunza wakulima kila mwezi, wanakuja wajifunze, baada ya hiyo tuwasaidie kuanzisha hii ukulima na tuwasupport mpaka waweze kupata masoko ya kuuza bidhaa zetu. Kwa hivyo mimi ningesema Wakenya tuzingatie hii ukulima na among ukulima zingine, mkuje kwa wingi, mjifunze, tuwasupport na tutaendelea mbele kama taifa.
Na kumbuka, kumfuga si vigumu, kwani hali ya anga ya nchini mwetu ni mwafaka kwa ukuzi karibu mwaka mzima. Pia chakula chake kupatikana rahisi sana.
Konokono ni kama mnyama kama vile mbuzi, kama vile basically herbivore, mnyama ambaye hukula mimea, hukula matunda na madini kama vile calcium. Na sana sana sisi kwa mfano sasa ukitaka kuwalisha, sio lazima uende ununue hizo bidhaa ambazo zitagharimu pesa mingi. Ndio maana nilisema capital yake ni kidogo. So unaenda tu kwa soko, unatoa zile mabaki za cabbage, za carrot, za nyanya, za lettuce, unanunua kama unatafuta kama zile mabaki za mayai, shells ambayo ina provide calcium, na pia unaipea maji. Konokono ni mnyama ambaye mchana yeye anakaa amenyamaza, hapigi makelele, lakini sana sana hukula jioni ama usiku. Kwa hivyo wakati ya kuzipea chakula ni jioni. Hii inamaanisha kuwa unaweza fanya mambo zako yote, kazi zingine mchana. Ikifika jioni around saa 12 hadi saa 1 unazipea chakula alafu unaenda zako.
Kwa sababu ni kilimo kigeni hapa kwetu, ufugaji wa konokono una changamoto kadhaa wa kadhaa.
Moja ya changamoto ya ufugaji wa konokono ni kwamba Kenya, ukilinganisha na nchi zingine, hatujachukulia hii ukulima kwa uzito. Pili, kuna hiyo taasuba, hiyo perception ambayo watu wengi hawajaichukulia kwa uzito kwa sababu wanaziogopa. So hiyo inakuwa ni shida kwetu kwa saa zile tunajaribu kuelezea wakulima kwamba hii ukulima. Jambo la kwanza lile linakuja kwa mafikiria zao ni vile wanaziona. Alafu pili, hawatofautishi kati ya snail na slug. Slug ni ule mnyama ambaye hana nyumba, na huyu hatuzungumzi kumhusu. Tunazungumza kuhusu snail ambaye mmemuona, ambaye ako na shell. So moja ya changamoto ni hiyo kwamba sio Wakenya wengi wanaichukulia kwa uzito kwa sababu ya vile kwa mawazo yao. Lakini ukiangalia mazuri ulinganishe na hayo changamoto, mazuri yanazidi kushinda haya maono.
Kwa sababu ya madini yake mazuri, konokono ni kitoweo kitamu na isitoshe husaidia kuponya au kudhibiti magonjwa fulani haswa ya ngozi. Kuna spa ambazo hutumia konokono kukanda na kulainisha mwili na uso. Mbona usijaribu? Tukiwa nayo akilini, wacha tupate vidokezo. Iwapo umekuwa ukifanya kilimo cha kemikali, natumai kwamba hii leo umefunguka macho na kujua kwamba kilimo hai ndicho kilimo kisichopoteza rutuba mchangani Na pia chakula chake ni chenye ladha na hakidhuru binadamu kwa njia yoyote ile. Iwapo unatafuta bidhaa za konokono, unaweza kuzipata hapa JKUAT au katika maduka ya jumla. Ni hayo tulokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo. Tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Iwapo una swali lolote au pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza kwenye kurasa zetu za mtandaoni, Mkulima KBC TV. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbatha. Kwaheri.